Mkoani Rukwa. Tunaambiwa serikali imesema azma yake ya kujenga uchumi wa viwanda itafanikiwa ikiwa itaungwa mkono na wafanyabiashara wa ndani na kwa kuanzisha viwanda vitakavyozalisha bidhaa bora zitakazokidhi soko la ndani na nyingine kuuzwa nje ya nchi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhem Meru ameeleza azma hiyo wakati akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya kukabidhi tuzo ya ushindi kwa makampuni bora 100 ya saizi ya kati, na kuongeza kwamba licha ya serikali kukaribisha wawekezaji wa nje, ujenzi wa uchumi unategemea zaidi wazalishaji wa ndani. Amesema serikali kwa upande wake inaendelea na jitihada za kuboresha mazingira yatakayohakikishia viwanda vitakavyoanzishwa vinafanya kazi kwa ufanisi na tija, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya nishati, usafirishaji na kuandaa rasilimali watu watakaoweza kuajiriwa kwenye viwanda hivyo.
When that is achieved, the government will have multiple benefits, including increased government revenue collection and employment generation, which are key parameters for national socio-economic development.
Tuzo hizo zilizoandaliwa kwa ushirikiano na makampuni ya utafiti ya KPMG na Mwananchi Communication kwa udhamini wa Bank M, Azam TV na soko la hisa la Dar es Salaam DSE zililenga kupata makampuni bora 100 yaliyochangia kukua kwa uchumi, kulipa kodi, kutunza kumbukumbu za mahesabu yaliyokaguliwa na kuchangia fursa za ajira.
The vision of this initiative is actually promoting business excellence and market growth through creation of employment and good governance in our companies. And also when we now talk of good governance, we're also talking about payment of taxes.
Tuzo ya ushindi wa kwanza ilikwenda kwa kampuni ya wakala wa safari za ndege Flightlight Limited, nafasi ya pili ikichukuliwa na ADL Logistics Limited na ya tatu ikiwa ni Techno Image Limited, huku kampuni ya Africa Media Group Limited inayomiliki Channel 10 ikiwa pekee katika sekta ya habari iliyotajwa kwenye makampuni bora 100. Mimi ni Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.